Kuna kauli moja ambayo alizungumza Baba Levo akisema kwamba wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava ni kwamba wanaishi maisha mazuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini kiuhalisia ukiwaangalia katika maisha yao halisi wanaishi maisha ya kawaida. Akasema kwamba wasanii wengi ni ombaomba, na akasema kwamba akamtolea mfano mtu kama Harmonize. Alisema kwamba Harmonize ni mtu ambaye ni ombaomba sana, huwa ana tabia ya kuombaomba matajiri once anapokutana nao. Umeelewa vizuri. Sasa ndugu yetu, kama tunavyofahamu kwamba Maimartha ni moja kati ya watu ambao huwa wana story nyingi sana za kiumbea umbea, especially kwenye mitandao ya kijamii pamoja na wasanii. Amesema kwamba wasanii wengi ni kweli wanaishi maisha ya kufake life kwenye mitandao, lakini hakuna msanii ambaye si ombaomba. Karibia asilimia wote ya wasanii ni wanaombaomba fedha kwa matajiri na vitu kama hivyo. Lakini pia Maimartha akaongezea akasema kwamba Alikiba kuna namna fulani hivi ana kiburi cha asili, kwa hivyo kwenye hiyo listi ya watu ambao ni ombaomba atamtoa. Lakini akamzungumzia kwamba Diamond Platnumz of course yeye ndo anashika nafasi ya kwanza kama msanii ambaye ni ombaomba. Sasa watu wengi wamekuwa wana maneno mengi sana ya kuzungumza kuhusu hii kauli ambayo kaizungumza Maimartha. Lakini pia deep kabisa Maimartha akasema kwamba hata hilo gari ambalo analizungumzia, hilo gari la Diamond Platnumz, nazungumzia Rolls Royce, kuna namna fulani hivi aliliomba pia kutoka kwa wadau. Umeelewa vizuri, si maneno yangu bali ni maneno ya Maimartha. Na akasema moja kati ya magari ambayo anayamiliki Diamond Platnumz pale kuna gari moja ambalo halijasajiliwa kwa jina lake. Means kwamba hata yeye mwenyewe pia Chibu Simba la Masimba na yeye pia ni omba omba. Sasa hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo nimekuwekea.
Hakuna msanii asiyeomba. Diamond anaomba, Alikiba anaomba, Baba Levo mwenyewe anaomba, Harmonize anaomba, Marioo anaomba, mimi mwenyewe naomba, huenda na wewe pia unaomba. Hakuna mtu ambaye haombi, inategemea tu anawasiliana na nani na amekutana na nani. Kwa hiyo jambo la kuomba kwa alilosema Mheshimiwa Baba Levo ni maneno tu ya kutupiana kama yalivyo maneno mengine. Unajua Baba Levo naye pia ni mtu wa utani, ni mtu mzuri, lakini wakati mwingine lazima ajue anazungumza nini. Kumsimanga mwenzako unapokwenda kuomba sio jambo zuri, lakini trust me, Diamond, hakuna mtu anaomba kama Diamond Platnumz. Diamond anaomba, ni omba omba, siwezi
Diamond anaomba sana.
Ah, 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 ah,
kukueleza.
Anaomba sana hela.
Anaomba mno.
ah, ah.
Bora Alikiba, Alikiba unajua ana kiburi fulani hivi.
Kweli?
Lakini Diamond anaomba mbaya.
Eh.
Wewe unadhani ma Rolls Royce haya yamekaaje pale? Wewe unaambiwa kuna gari moja la kifahari pale jina sio lake.
Eh, mama, sema kweli.
Kweli? Ile alionunua juzi nini?
Mimi na upendo, mimi nampenda Diamond Platnumz.
Najua.
Tunapofikia kwenye masuala ya kuzungumza ukweli, tunaongea tu.
Kama Maimartha anataka kusema kwamba
Diamond, wewe ile Wasafi yenyewe anayoimiliki pale, yeye ana share tu. Ina mwenyewe. Sasa sikaomba omba wewe.
du
Japo kuomba sio vibaya.
Mm-mm. Eh, eh.
Kuomba sio jambo baya, kuomba ni jambo zuri tu.
kwamba inawezekana Tanzania katika wasanii ambao wanaongoza kwa kuomba Diamond anaongoza.
Diamond ndo namba moja. Take it from me.
Yee.
Diamond.
Mbona.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.